Mtazamaji wa Makutano TV, karibu sana katika Makutano TV. Na hiki ni kipindi cha Mwanzo Bora. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini wa Rounding Hands to Save the Community. Hii ni taasisi sio ya kiserikali ambayo inafanya kazi hapa mkoani Iringa, ambayo inachochea maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii. Tunashukuru sana kwa udhamini wenu. Karibu sana katika mazungumzo yetu katika siku ya leo hapa Makutano TV. Na leo tunaye rais wa AWE Academy for Women Entrepreneur nchini Tanzania, ambaye tutazungumza naye kuchaguliwa kwake na mikakati ya kuendeleza AWE kwa wanawake wajasiriamali nchini Tanzania. Yeye anaitwa Catherine ambaye yuko hapa Iringa, lakini ni kijana huyu ambaye pia amejishindia ruzuku nyingi mbalimbali na kuleta mabadiliko makubwa kwa wanawake nchini Tanzania, hasa katika mikoa ya Iringa na Njombe. Catherine, karibu sana hapa Makutano TV.
Asante sana dada.
Nikupe hongera sana kwanza kwa kuchaguliwa kuwa rais wa AWE.
Napokea kwa moyo wa shukrani sana.
Pengine mtazamaji akisikiliza AWE ni kitu gani?
AWE au Academy for Women Entrepreneurs ni program ya Marekani ambayo ilianzia kabisa kule Marekani, katika ikulu ya Marekani kwa ajili ya kuwezesha wanawake duniani hususan Africa, na kwa hapa Tanzania au katika sehemu ambayo inafanya kazi inaendeshwa kwa kupitia balozi za Marekani nchini kwenye hiyo nchi husika. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania AWE inasimamiwa na ubalozi wa Marekani, lakini pia ikishirikiana na shirika la Selfina kwa ajili ya kuwafikia wanawake wajasiriamali, kuwajengea uwezo, kuwapa elimu ili waweze kukuza biashara zao. Lakini pia AWE inasaidia wanawake hawa wafanyabiashara baada ya kuhitimu mafunzo hayo kuweza kupata ruzuku za kuweza kuendeleza biashara zao.
Hapa Iringa AWE imefikia wanawake wangapi?
Hapa Iringa AWE ilifanyika mwaka 2020 na ilibahatika kufikia wanawake zaidi ya 26 ambao ni wafanyabiashara na biashara zao zina manufaa makubwa katika mkoa wa Iringa. Lakini pia katika hao wanawake 26, wanawake 4 walifanikiwa kupata ruzuku ya dola za Kimarekani 10,000 au zaidi ya milioni 23 za Kitanzania.
Ambazo sasa zinasaidia katika biashara zao.
Zinasaidia katika biashara zao.
Umepokeaje nafasi hii ya rais wa AWE nchini Tanzania?
Nimeipokea kwa moyo wa shukrani kama nilivyosema, lakini pia nimeipokea kwa ukubwa sana kwa sababu AWE imefanikiwa kufikia mikoa 11 nchini Tanzania, na katika hiyo mikoa AWE imefikia wanawake zaidi ya 350. Na hao wanawake katika kongamano ambalo lilifanyika mwaka huu pale Dar es Salaam Mlimani City walifikia mwafaka kusema kwamba Catherine awe rais wetu katika uongozi wa kuendeleza taasisi ya AWE hapa Tanzania au kuanzisha AWE iwe kama taasisi. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni heshima kubwa na pia ni jukumu kubwa ambalo liko mbele yangu mimi pamoja na viongozi wengine ambao walipata nafasi siku ile kuweza kuona kwamba wenzetu wa Marekani wameifikisha, lakini na sisi kama wahitimu tunawezaje kuipeleka mbele ili iweze kunufaisha wanawake wengi zaidi hapa nchini Tanzania.
Kwako binafsi AWE imeleta tafsiri gani katika kubadilisha maisha yako ukiwa mwanamke na kijana?
Imeleta kitu kikubwa sana kwa sababu kwangu mimi nikisema nizungumzie mafanikio ambayo nimepata kwa kupitia AWE na wewe ni shuhuda, ni mengi sana. Kwa mfano kwa haraka haraka tu mimi AWE ilinikuta nikiwa nafanya biashara. Lakini tangu nimemaliza AWE nimefanikiwa kusajili biashara yangu kuwa kampuni. Lakini pia ilinikuta nikiwa nafikiri na wafanyakazi wawili watatu. Lakini sasa hivi nina jopo la wafanyakazi karibu 8 ambao wanafanya chini ya Vikapu Bomba. Lakini pia AWE ilinikuta nikiwezesha wanawake 150, lakini sasa hivi vijijini tumefikia wanawake zaidi ya 300 ambao tunafanya nao kazi. Lakini pia ukubwa wa biashara yangu kwa kipindi hicho sio sawa na ukubwa wa biashara kwa sasa hivi. Na ninamshukuru sana Mungu kwamba kwa kupitia AWE nimepata nafasi ya kupata ruzuku mbili. Ruzuku ya kwanza ni ile ya wahitimu wa AWE ambao ni dola 10,000, lakini pia baada ya kufanya vizuri kwenye ile ruzuku ya kwanza tukafanikiwa kuomba tena kwenye ruzuku nyingine ambayo ilitangazwa ya dola 100,000 na tukawa washindi na kuileta ruzuku hiyo Tanzania. Ilikuwa na ushindani sana, na kwa nchini hapa ilikuwa na watu walioomba walikuwa wanazidi 200. Lakini pia ilikuwa naamini sio nchi ya Tanzania tu ambayo imeomba. Kwa hiyo kwa kweli naishukuru sana AWE kwa sababu kuibuka mshindi wa ruzuku hiyo pia ni heshima kubwa sana.
Mtazamaji wa Makutano TV, huyu ni Catherine maarufu kama Vikapu Bomba ambaye tunazungumza naye hivi sasa kuhusiana na Academy for Women Entrepreneur ambapo amekuwa rais hapa nchini Tanzania. Na Catherine, ukizungumzia ruzuku, mtu anayekusikiliza, kijana, msichana ama mama, ukisikia ruzuku, labda anajaribu kujiuliza ruzuku hizi ndo nini na zinapatikanaje?
Ndio.
Pengine anatamani sasa. Yeah.
Swali lako hilo ni zuri kweli. Sijui niwekaje, lakini ruzuku wenzetu kwa Kiingereza wanaita ni funding au ni hela ya msaada kwa ajili ya kukuza kazi ambayo unaifanya. Ndio, na kwa mchakato wake huwa zinatangazwa alafu unaomba. Na huwa inategemeana, sio zote zinafanana. Inaweza ikatoka ruzuku kwa ajili ya wanawake, ruzuku kwa ajili ya vijana, ruzuku kwa ajili ya kilimo. Kwa mfano kwa mimi ruzuku ambazo niliomba zilikuwa hususan kabisa kwa ajili ya biashara zinazowezesha wanawake. Na mchakato wake unatuma maombi, wanapitia, alafu wanatangaza washindi.
Makutano TV ina promote swala la parenting kwenye malezi.
Ndio.
Utuambie kwa kifupi tu, malezi yako yamekuwaje mpaka ukafikia ujasiri na uthubutu kufikia hatua kama hii na mafanikio ambayo tunazungumza hivi sasa, na huku ukiwa kijana, si tu kijana tena mwanamke?
Asante sana. Nafikiri malezi yangu yamekuwa malezi ambayo si ya kukata tamaa. Wengi sana hawajawahi kupata nafasi ya kujua hiki ambacho nitakizungumza leo, lakini mimi mtu wa kwanza kabisa ambaye amenipa inspiration ya kuweza kuwa mfanyabiashara au mjasiriamali ambaye anafanya ujasiriamali wa kuwezesha jamii ni mama yangu mzazi. Wakati nikiwa nakua, mama yangu alikuwa anafanya biashara ya kupika keki, lakini pia baba alimwanzishia biashara ya kufuga ng'ombe wa maziwa. Na bahati nzuri mama yangu hakufanikiwa kwenda elimu zaidi ya darasa la 7, lakini alifanya kwa umakini mkubwa sana. Alitoka ng'ombe mmoja mpaka ng'ombe zaidi ya 15. Lakini pia kwa waliokuwa Lushoto wanafahamu kwa miaka mingi ya nyuma, 2011, 2001 kurudi nyuma. Ukiuliza mtu anayepika keki Lushoto utaambiwa mama Shembilu, Mama Shembilu. Kwa nini nazungumza hivi? Nazungumza hivi kwa sababu nilimwona mama yangu alikuwa katika biashara ile ile kwa udogo anaofanya, lakini tulipokuwa tunakaa sisi kwa ni karibu na hospitali. Kwa hiyo kuna wamama wengi walikuwa wanakuja kumuomba pale nyumbani wapike, au wakija watoto wao wanakuwa labda wana shida ya maziwa, hawana ya kunywa, kwa hiyo anatoa maziwa yale ya ng'ombe nyumbani, anawapa na mengine anaenda kwa ajili ya kuuza. Kwa kile kitu kilinijenga sana mimi kwamba kumbe kwenye jamii kila mmoja ana nafasi ya kuweza kufanya kitu ambacho ni chanya. Na hiyo ilinisukuma kwamba katika ukuaji wangu na mimi nikaa nimevutiwa sana kwamba natamani nifanye kitu kwa ajili ya jamii yangu. Na namshukuru Mungu kwamba alinipeleka kwenye njia hiyo ya kwamba sawa nafanya biashara ya vikapu, lakini si vikapu tu, ni vikapu ambavyo mwisho wa siku vinajenga kitu katika jamii. Kwa hiyo nimekuwa kwenye malezi hayo. Lakini pia nimepata bahati ya kukua kwenye malezi ya mikono ya watu tofauti tofauti. Na namshukuru Mungu kwamba malezi hayo yamehusisha sana wanawake. Wewe dada Tukuswige ni mmoja wapo, tumekuwa wote awe, kuna Mama Victoria, kuna wengine wengi katika mikono yao nimepita na kujifunza vitu ambavyo vimenifungua macho. Kwa hiyo nimepita kwenye malezi ambayo yana mafunzo mengi, na mafunzo hayo si mepesi. Yana makovu, lakini makovu ambayo ni ya kwenda mbele, sio ya kurudi nyuma.
Ya kupiga hatua.
Ndio.
Wanaume wana mchango gani kwenye mafanikio haya ulionayo mpaka sasa?
Wana mchango mkubwa sana. Na labda nianze na baba yangu ambaye amekuwa akiamini kabisa kwamba mtoto wa kike ana haki ya kupata elimu. Pamoja na mambo mengi ambayo amepitia katika maisha yake, amekuwa mtu ambaye hakukata tamaa ya kutusomesha sisi watoto wa kike. Bahati nzuri sisi kwetu tuko wanawake watatu na mwanaume mmoja. Lakini baba hakuona kwamba mwanaume apate elimu zaidi kuliko wanawake, alitupambania wote tuweze kupata elimu. Lakini pia namshukuru Mungu kwamba nimepata mwenzangu katika maisha ambaye naye anaamini kwenye ndoto za mwanamke. Na hajawahi kunikatia tamaa kwamba labda kufanya biashara utafika popote au utakata tamaa. Amekuwa chachu ya kunisukuma kwenda mbele kwenye biashara ili niweze kufanikiwa. Lakini pia na yeye kuweka mchango wa kuweza kuhakikisha kwamba napata nafasi ya kuweza kusogea mbele na kuwafikia wanawake wengi zaidi. Ndio.
Na kuna tatizo la ajira, vijana wanasema ajira hakuna, na wengine wameishia mahali ambapo hawakuwa na ndoto hizo kufika mahali hapo. Wewe ni kitu gani kilikusukuma kuingia moja kwa moja kwenye michakato ya kuingia kwenye biashara badala ya kwenda kutafuta ajira?
Asante, nashukuru kwa swali hiyo. Nafikiri kitu ambacho kimenisukuma ni kufuata maono ambayo nilikuwa nayo.
Nafikiri mimi tangu nasoma maono yangu makubwa yalikuwa ni kufanya shughuli ambazo zinahusisha wanawake. Na namshukuru Mungu kwamba hata ajira yangu ya kwanza ambayo nimewahi kufanya ilihusisha sana masuala ya wanawake. Kwa hiyo nafikiri msukumo mkubwa kwangu mimi ni kile ambacho nilikuwa naamini ndani yangu. Na sio kila mtu lazima aamini ndoto ya kuwezesha wanawake. Kuna mtu ana ndoto ya kuwa mkulima tu. Kwa hiyo mimi nafikiri ninachoshauri kwa vijana ni kuto kukata tamaa. Kwa wale ambao wananifahamu, wewe ukiwa mmoja wapo, wanajua kwamba sikuanza jana wala juzi. Kuuza vikapu nafanya hii kazi zaidi ya miaka 14. Kama ningekata tamaa, labda hata hivi visingefunguka. Kwa mfano tumeongelea masuala ya ruzuku. Mtu anaweza kafikiri amepata ruzuku, lakini mimi nimepata ruzuku biashara ikiwa ina miaka karibu 11 ndio nimefanikiwa kupata ruzuku. Kwa hiyo kama una maono yako na unayaamini kabisa 100% kwamba naona kuna kitu ambacho nikikifanya hapa nitapata mafanikio mbeleni, uendelee kukifanya na usijali changamoto ambazo unakutana nazo. Unajua watu wengi sana wanaamini kwamba biashara ni mtaji. Mimi naamini tofauti. Mimi naamini biashara ni uzoefu. Yaani kila unavyofanya leo sivyo ulivyo kesho.
Kuna changamoto ambayo ulikutana nayo ambao uliona kama usingeweza kwenda kabisa wewe binafsi, na kutafsiri kwamba pengine ni kwa sababu mwanamke, kwa sababu ni kijana? Kuna umewahi kukutana na changamoto ambayo ulidhani pengine usingeendelea?
Zipo. Nafikiri changamoto mojawapo ambayo mimi nilikuwa naona kwamba kidogo inanipa ugumu kwenda mbele ni kutoka kwenye biashara kwenda kwenye kampuni. Ni kitu ambacho kimenichukua muda mrefu sana. Na hii ni kwa sababu ya kutokuwa na misingi ambayo inakuonyesha uelekeo uende wapi. Kwa kwangu mimi hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa. Na ukiangalia Vikapu Bomba imekuwa biashara kwa muda wa miaka 9. Kwenda 10, 11 ndio ikahama kwenda kutransit kwenda kwenye kuwa kampuni.
Kampuni.
Lakini pia ni kwa sababu ya ile kufikiri nitaweza kweli? Mbona kuna vitu vingi sana vinahitajika. Kuna mwanasheria inabidi awepo, kuna mhasibu naye awepo. Kwa kuna vitu ambavyo vinavuta unaona, bwana niendelee kuwa tu peke yangu kwa sababu naweza nikaamka asubuhi leo nikaenda au kesho nisiende. Watoto wanaumwa leo niwashirikie nifanye nini? Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo nimeipitia niliyoona kwamba ilikuwa ngumu. Yaani mpaka kuja kuifanya mimi mwenyewe mpaka leo najiuliza hivi nimeweza kweli kuvuka kufika kwenye hatua hii.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tunarudi tena. Mtazamaji wa Makutano TV, karibu tena. Kipindi hiki kinakujia kwa udhamini wa Rounding Hands to Save the Community. Hii ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inafanya kazi hapa mjini Iringa na nchini Tanzania katika kuchochea maendeleo na ustawi wa jamii. Na tunaye hapa rais wa Academy for Women Entrepreneur ambaye ni Catherine maarufu kama Vikapu Bomba, na tunazungumza naye mawili matatu katika kuendelea kuhakikisha kwamba wanawake wanafikia maendeleo yaliyoendelevu. Asante Catherine. Umezungumzia hapa masuala mbalimbali ya namna ambavyo umechukua hatua na changamoto ambazo umezipitia. Tuje sasa katika suala lako wewe mwenyewe binafsi. Uliwahi kuwa na ndoto hiyo ya kwamba ungekuwa na kampuni hivi sasa unamiliki na unafanya kazi kubwa nchini Tanzania hiyo? Kabla ya hapo ulifikiri kuwa nani kabla ya kupata hii suala la vikapu bomba?
Hapo mwanzoni nilifikiri zaidi kuwa kwenye masuala ya tafiti, hasa tafiti za kiafya, kwa sababu ndio upande ambao nilifanya kazi na nilikuwa natamani niweze kupiga hatua zaidi huko. Japokuwa tafiti pia hizo ambazo nilikuwa nazifanya zilikuwa zinahusisha masuala ya wanawake, hasa wanawake wanaopo katika mazingira magumu au mazingira hatarishi. Lakini pia nafikiri wakati namaliza chuo mimi nilisoma psychology, counseling and psychology. Kwa wakati nafanya practicum hospitali nilipenda sana cases ambazo zinahusu wanawake na ambazo zinachangiwa na masuala ya kisaikolojia. Ndio. Na nilikuwa natamani niweze kuwafikia kwa ukubwa zaidi. Lakini nashukuru kwamba Mungu alipanga nifike kwa njia nyingine, kwamba waweze kuwezeshwa kiuchumi, lakini sasa hivi sasa ndo tujikite na kuwawezesha kwenye masuala mengine. Ndio.
Ni siku ya kwanza ilikuwaje mpaka ukatokea kwenye vikapu bomba? Yaani ni kitu gani ambacho kilikusukumia huko kwenye vikapu bomba kutoka kwenye psychology?
Ndio. Wakati ninafanya practicum yangu, mimi nilifanya practicum Ilembula, ambako nilikuwa kama wanaita nini, our therapist wa hospitali au shauri nasihi wa hospitali. Nilikuwa naibua hizo cases. Kwa nikapata bahati ya kukutana na mama mmoja ambaye yeye ni psychiatrist doctor, ni Mfinish. Kwa akawa anapenda vile ambavyo naleta cases kila siku za kuhusu mambo ya wanawake. Kwa hiyo akaomba kwamba kama tunaweza tukashirikiana aweze kuwawezesha wanawake ambao wananunua, wanatengeneza bidhaa za mikono hapa Tanzania. Alafu yeye atazichukua, ataenda nazo Finland, atawapa wagonjwa wake, zingine atauzia marafiki, lakini hawa mama wapate kipato. Kwa hiyo mimi si mtu wa Iringa, mimi ni Msambaa, natokea Lushoto, na nilikuja huku kwa ajili ya masomo. Kwa hiyo alivyoniambia kwenye hizo bidhaa, moja wapo akataja vikapu. Kwa hiyo yeye ndo alinisukuma mimi kwenda kwenye vikapu. Na baada ya kwenda kwenye vikapu nikawa namnunulia vikapu, namnunulia mabegi ya kitenge, namnunulia hereni zilizotengenezwa kwa mikono. Macho yangu yakapenda sana vikapu, lakini nikaona kama kuna shida. Ubora wake haukuwa mzuri kwa miaka hiyo 2011. Lakini pia havikuwa vikitengenezwa katika design mbalimbali. Kwa hiyo nikamwambia yule mama kwamba mimi ningependa kufanya kitu zaidi, lakini naona hicho kitu nataka nifanye na wale wahusika. Badala ya kujumua sokoni, nataka niwafikie wale wanawake moja kwa moja, kwa sababu naamini haya marekebisho ambayo mimi nayaona yanaweza kuwafikia wao. Na ndipo nilipofunga safari yangu na kufika Kilolo, ambapo ndio sehemu nilipoanzishia vikapu bomba kwa mara ya kwanza na wanawake 6. Na bahati nzuri au mbaya, nilipofika kule walikuwa wengi, hii kazi kidogo kama wameiacha kwa sababu ya kutokuwa na masoko. Kwa hiyo mama wa kwanza kutana naye anaitwa Tweluche, na yupo mpaka sasa anasuka kwenye vikapu bomba. Nikamwambia mimi nimeshapata masoko. Kwa hiyo mimi nahitaji nyie mtengeneze, na sitopenda utengeneze peke yako. Nataka utengeneze wewe na wanawake wengine ili wote muweze kupata hiki kipato. Ndio akatafuta wenzake watano, akawa 6, nikawa naenda nanunua, nampelekea yule mama. Lakini katika hilo sasa ndio nilipoona kwamba kama mtu wa mjini anaweza akapata 25,000, mama akamlipa 5,000, ina maana yeye amepata faida 20,000. Tunaweza kufanyaje hiyo 20,000 iende direct kule kwa mama na isibaki huku? Kwa ndo mikakati ikaanzia hapo. Lakini pia baada ya kufanya mikakati hiyo nikaona kama mama anaweza kupata kipato hiki, tukimpa elimu ya mambo ya fedha zaidi itaweza kumuinua zaidi. Lakini pia nikagundua kwamba kwa vijijini wamama wengi hujishughulisha na kilimo tu, na mara nyingi pesa inapopatikana ndio anakuwa sehemu ya kufanya maamuzi, lakini kumbuka ardhi ile na nini inakuwa iko upande wa baba.
Ulifanyeje kuwajengea wakakuamini?
Uaminifu na mimi mwenyewe kwamba nitarudi, nitarudi. Nikisema nitakuja baada ya miezi miwili, kweli baada ya miezi miwili narudi.
Walikuwa nakuona.
Nikisema hiki tutalipana kiasi fulani, basi utapata kile kiasi mpaka pale tutakaposema tubadilishe tena. Lakini kukiwa na jambo tunashirikishana. Napenda uliniuliza changamoto ambazo nimekutana nazo. Moja ya changamoto ambayo nimewahi kukutana nayo kubwa sana ni kushindwa kuwalipa wamama kwa wakati.
Nini kilipelekea kwa
Na changamoto ilikuwa inatokea kushindwa kuwalipa kwa wakati ni kwa sababu hatukuwa na masoko makubwa kwa kipindi hicho. Na yeye mama tayari ameshaona kwamba anaweza akapata hela kwenye kikapu. Kwa anavyokitengeneza, anavyokupa wewe uje nacho mjini, anategemea kwamba mimi lazima nifuate nini? Pesa yangu. Kwa hiyo ilikuwa inabidi ichukue muda mrefu mpaka niuze, nikusanye ile hela yote, nirudi kijijini niwalipe. Nakumbuka kuna kipindi miaka 2014 nilikuwa naweza nikakaa hata miezi mitatu sijarudi. Lakini ile miezi mitatu ikiisha nitarudi, tutapitia daftari letu, kila mtu atapata ambacho amekusanya, atalipwa hela yake.
unaenda?
Na hiyo imefanya wamama wengi sana kuweza kupata ile nafasi ya kuniamini kwamba huyu mtu kama kweli anaweza kaenda miezi mitatu akarudi akatulipa, ni mwaminifu.
Wazazi walichukulieje swala lako la kutoajiriwa na kujiajiri mwenyewe mwanzoni? Uliwezaje kuwashawishi kwamba wewe unaweza ukawa unauza vikapu na shule wamekusomesha?
Ilikuwa ni sijui ni wasemeaje kwa upande wao, lakini kwa mimi nilivyoona naona kama kidogo ilikuwa ni changamoto hasa kwa mama, kwa sababu unajua mzazi anapokupeleka shule anategemea ukitoka uajiriwe. Kwa mara ya kwanza nakumbuka 2017 mwishoni namwambia mama na baba nimeacha kazi, nimeamua kuuza vikapu, yani kwamba ndio iwe kazi yangu, asubuhi nikiamka, nikirudi, nikilala nauza vikapu.
Nauza vikapu.
Kidogo ilikuwa ngumu. Nakumbuka mama nilikuwa kila nikiongea naye nikisema sasa uangalie, lakini pia kama unaweza ukaomba kazi. Hujaona ona huko. Na mama mimi nishakwambia mimi nauza vikapu. Kwa kweli naamini ilikuwa ni changamoto. Yaani sasa hivi ndo kidogo unaona kwamba inakuja. Mimi wazazi wangu wanaishi kijijini kabisa. Kwa hiyo hata kama wanapata taarifa kwa labda wakutane na mtu, mfano babangu saizi anaweza akaniambia, nilikutana na mtu fulani akaniambia, binti yako yule namuona anauza vikapu. Kwa kidogo unaona wanaanza kuelewa, lakini kwa mwanzo naamini hata walikuwa wanategemea kwamba niajiriwe.
Anaanza kuelewa. Sasa turudi kwenye Awe. Unafikiri kwamba Awe ina mchango kiasi gani hapa ulipofikia?
Ina mchango mkubwa sana. Ina mchango mkubwa sana, na sio kwangu tu, naamini ina mchango mkubwa kwa pia wanawake wengine ambao wamenufaika nayo. Kama nilivyoeleza hapo mwanzoni, imenitoa kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Ukubwa wa biashara yangu au ukubwa wa vikapu bomba ilivyokuwepo mwanzoni kabla ya AWE na ilivyo sasa hivi ni tofauti sana. Wanawake ambao tunawafikia idadi yao ni kubwa, lakini pia mipango yetu ya mbele ni mikubwa. Kwa mfano katika mradi ambao tumepata sasa, kuna vitu vingi sana ambavyo tunafikiria kuvifanya ili kuweza kutanua wigo wa kumwezesha mwanamke. Nilikuwa nakushirikisha hapa kwa ufupi kwamba mojawapo ni kuhakikisha kama mama alikuwa anapata pesa mkononi, basi tumjengee msingi bora wa kifedha kwamba hii hela aweze kuitumia na apate ya kuweka akiba. Kwa tumeanzisha kwa mfano mchakato wa kuwafungulia kina mama akaunti za benki ili waweze kuweka akiba huko. Lakini ukiangalia yote ni manufaa ya AWE. Kama nisingekuwepo kwenye AWE nisingeweza kupata hii ruzuku ambayo imeniwezesha kuweza kufikia hii mikakati ambayo nimeweka kwa ajili ya kuwezesha wanawake zaidi. Ndio.
Asante. Na pengine changamoto ambazo wanawake wanapitia, wasichana na vijana za ajira, unawezaje kuwashauri sasa wale ambao wamekata tamaa kwamba ajira hakuna na pengine wana ndoto zingine, wanasema hatuna mitaji, wanafikiria kuanza, na wao umesema uamini kwamba mtaji ni fedha, unawashauri nini?
Mimi nachoweza kuwashauri ni waanze. Kitu kikubwa ambacho kinatufanya tushindwe kuendelea mbele ni kutokuanza. Waanze kufanya. Mimi naamini ukianza kufanya milango itafunguka tu. Lakini katika wakati huu wa kuanza kufanya, bado narudi pale pale niliposema, mimi naamini kuna nguvu kubwa sana kwenye kufanya kitu ambacho sijui neno gani kwa Kiswahili unalisema, ambacho uko passionate nacho, ambacho ukiamka asubuhi unataka kwenda kukifanya, ukilala usiku unakifikiria. Kwenye safari yangu mimi ya vikapu bomba nimekutana na changamoto nyingi sana. Lakini kwangu mimi kwa mfano, kitu ambacho kinaniamsha niamke asubuhi kwenda kufanya kazi ni ukiacha kupata pesa, ni ile mama kusema tu, yani ile nilipopata mara ya mwisho nimefanya hiki na hiki na hiki. Kwa hata ninapofikia sehemu nakata tamaa, naamini kwamba hii biashara ninayofanya mimi sio mimi peke yangu, kuna mtu, kuna mnyororo wa watu nyuma ambao hii biashara inawasaidia. Kwa nikata tamaa mimi, wao wote tumewakatisha tamaa huko nyuma. Kwa hiyo na wao waangalie kitu ambacho mimi nikiamka asubuhi nataka kilimo, fanya kilimo, kwa sababu naamini kama wewe ndani ya moyo wako unaona kabisa kwamba kilimo kina manufaa na una ndoto nacho, kuna milango itafunguka tu. Mimi naamini milango iliyofunguka kwenye maisha yangu ni kwa sababu nilikuwa na ndoto na niliamini kwenye ambacho nakifanya. Watu wengine ukiuliza, mimi watu wangu wa karibu miaka 2011 ukimwambia mtu nauza vikapu, kuna hiki kwenye kikapu, yani ananishanga, wewe Keti una degree unauza vikapu? Yani vitaenda wapi? Havikuwa na vikapu, havikuwa na visibility iliyopo sasa hivi. Kwa mimi naamini kama una ndoto, una kitu unakiamini 100% kifanye. Hata kama watu hawakiamini sasa, kuna siku watakiamini. Wewe ni shuhuda. Kuna watu wengine ambao wameibua biashara za vikapu, wamenufaika na wao wanatia mchango kwenye jamii. Kwa badala ya kutegemea vikapu bomba ifikie wanawake, kuna watu wengine ambao wanafikia wanawake pia. Kwa hiyo imekuwa biashara ambayo ina manufaa kwa watu wote.
Ushindani na masoko pengine na yenyewe watu wanaona ni matatizo, kwamba nikifungua duka hapa na mwingine atafungua, na nikifungua soko liko wapi?
Sio matatizo.
Ni changamoto ambazo vijana na wanawake wanakutana nazo.
Mimi bado naamini pale pale. Kuamini kwenye ndoto, lakini pia Tanzania peke yake ina watu zaidi ya milioni ngapi? Karibu milioni 60, si ndio?
60.
Sidhani kama wewe peke yako tu unaweza ukaweza kulifikia soko la watu milioni 60. Lazima watu wengine wafanye tuweze kufikia hilo soko. Lakini pia kuweka ubunifu wa kwako tofauti. Ukija ubunifu unaweka ubunifu, ukiweka ubunifu unaweka ubunifu. Kwa hiyo hata kama unafanya biashara hapa na mwingine akafungua mlango unaofuatia, au unafanya biashara ya online TV na mwingine akafungua online TV, na uhakika hamwezi kuwa na aina moja ya ubunifu. Lazima utakuwa tofauti. Kwa kila mtu atakuwa na soko la kwake.
Una wengine wanasema pengine wanaona rahisi kusema kwamba kuna masoko kwa sababu unauza sana vikapu nje. Wewe unaona kwamba soko lako kwa ndani likoje?
Tuko vizuri.
Liko vizuri.
Watanzania wamefunguka sana kwenye masuala ya vikapu. Nikiangalia wakati wa nyuma na sasa ni tofauti sana. Ni tofauti sana. Kwanza na sisi tumeanza kuwa na ile tabia ya kupenda vya kwetu, vya nyumbani, na kuvithamini pia. Kwa mimi bado naona kwamba ni sawa. Na soko letu pia lipo kubwa kwa Tanzania. Lipo kubwa. Lipo kubwa.
Gharama za bidhaa na uhalisia wa Tanzania, kipato cha Watanzania, unaonaje kwamba pengine vikapu vinalenga watu wa hadhi ya juu tu?
Hapana. Mimi sidhani kwamba inalenga kwa watu wa hadhi ya juu tu. Nafikiri inalenga na kwa watu wengine. Lakini pia naamini katika biashara ni lazima uwe na targeted market. Kwa labda mtu anaweza kaona hivyo kwa sababu sisi targeted market yetu ni watu ambao ataelewa mfumo wetu.
Kwamba sisi tumeshaamini kwamba ili huyu mwanamke tuweze kumwezesha vizuri, lazima kikapu tukiwekee bei fulani. Ile bei tulioweka kuwe na amount ya mama, kuwe na amount ya kutuendesha sisi kama biashara. Kwa hiyo naamini kwa huo mfumo wetu wapo watu ambao wataweza kuendana na huo mfumo. Lakini pia wapo watu ambao wanafikia soko la chini pia. Wapo watu wengine ambao wanafikia soko la chini.
Catherine, nilisema mwishoni hapa na vijana wanaokusikia ambao wanaanza na wenyewe maisha, wakati mwingine wameolewa, wana watoto, umesema una watoto, una ndoa, zinaonekana kama ni vikwazo. Kuna wengine waume zao hawakubaliani na mwanamke kufanya jitihada kama hizi ambazo umesema mume wako anasupport. Nini dada huyu ama msichana ama mama anayekusikiliza anapaswa kufanya?
Ni kweli ni changamoto na sidhani kama naweza nikawa na majibu yote, lakini mimi naamini kwamba wewe mwenyewe una mchango mkubwa sana wa kufanya support ije au isije. Kwa hata mimi naweza nikasema kwamba napata support, lakini kwa sababu mwenzangu alikuta nimeanza niko sehemu fulani. Kwa anza na wewe hata kama kuna changamoto ambazo unazipitia, lakini pia changamoto zinaletwa kwetu kuweza kutujenga. Kwa ikija changamoto isikufanye wewe ukate tamaa, ikufanye wewe utafute namna nyingine ya kuweza kukufanya uweze kuendeleza biashara yako mbele. Lakini pia kama mwanamke, kama mama, mimi naamini kila kitu kinaweza kikapata nafasi yake. Sio rahisi, narudia tena. Sio rahisi kuwa mwanamke, kuwa mama ambaye watoto wanakuangalia, inabidi ufanye majukumu na pia uendeleze biashara yako. Lakini naamini ukiweka malengo, ukaweka ratiba zako vizuri, una uwezo wa kuweza kuvifanya vyote kwa pamoja. Na inapofika sehemu ambapo unaona haiwezekani au unaona kwamba mambo ni magumu au vikwazo vimekuwa vingi, mimi huwa hutumia mbinu ya kukutana na watu. Nitakutana na Datukuswige, nitakutana na mtu mwingine, tutakaa tutazungumza hata kwa masaa machache, ambaye naamini ni mwanamke, yupo kwenye tasnia ambayo na mimi naifanya, ni mfanyabiashara labda kama mimi, naamini huwezi kuondoka kama ulivyokutana naye.
Asante. Wanawake wanaotaka kujiunga na AWE wanapataje hiyo fursa sasa?
Nafikiri tutatoa taarifa zaidi, lakini ambacho ningependa kuzungumzia ni kwamba tulipofikia sasa ni kuona namna gani AWE inaweza ikasogea mbele, na tumefikia mwafaka wa kuchagua viongozi ambao na mimi nimepata hiyo nafasi. Na hatua inayofuatia sasa hivi ni kuona AWE ikisajiliwa na kuwa kama taasisi au association. Alafu ndani ya hiyo association sasa tutaangalia namna gani tunaweza tukawafikia wanawake wengi sana.
Asante sana.
Ndio.
Tunakushukuru sana na tunakupongeza kwa kupata nafasi hiyo, na pia tunakutakia kila la heri katika kusukuma gurudumu la maendeleo endelevu kwa wanawake na vijana.
Asante. Asante. Asante, nashukuru sana. Asante, nashukuru sana.
Asante mtazamaji wa Makutano wa TV kwa kuwa pamoja nasi. Endelea kutupa maoni yako kule katika YouTube channel, kwenye Instagram, lakini pia Facebook. Na kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki, nikikuaga kutoka hapa Makutano TV. Jina langu ni Tukuswigamwaisumbe. Asanteni wote ambao wamesaidia kuzalisha kipindi hiki pamoja na Rounding Hands to Save the Community. Asante.